Leo bwana, studio za Kitindi TV tumetembelea mkoani Morogoro, sehemu moja inaitwa Kilosa. Sasa masuala ya wilaya na kijiji au sielewi. Huku bwana, nimekuja kumtafuta jamaa mmoja anaitwa Papaa Makolokolo. Papaa Makolokolo nimeambiwa kuwa yuko huku, nikajaribu kumendea, nikafika nikamuona amepoa zake kwenye kaubaridi vizuri na mzee fulani anakula story. Sasa nikasema wacha nimsogeli niweze kujua. Jamani, hodi hodi hapa.
Karibu tupo.
Asante, asante. Asante, asante. Naona mmepoa, mmetulia.
Tunapiga story tuna mzee wangu.
Tuko kwenye baridi, kwenye mkwaju.
Ni mkwaju. Mmepoa, mmepoa.
Yali nshishi.
Mhola mhola hene.
Mhola sana.
Chahena.
Mhola sana. Mhola baba.
Hatimaye nimekupata. Uliona umejificha huku.
Ulikuwa unanitafuta.
Hatari sana. Mhola mhola mzee.
Mhola na mhola.
Mhola mhola. Huyu kaja kujificha huku mzee, tunamtafuta.
Mnamtafuta.
Tunamtafuta huyu jamaa. Nilikuwa nipo kule Kilengezi. Sasa nikafika kule nikakuta ameshatoka. Kumbe kaja huku. Nikasema nitamtafuta alipo mpaka nimpate.
Sawa.
Hatimaye nimefika huku nimemkuta. Sasa bwana, kuna watu kawakimbia, mashabiki zake. Amewakimbia.
Amewakimbia.
Sasa nimekuja huku nimempata. Huku umekuja kwenye swala lipi labda huku, na upo kwa nani, na ilikuwaje ukatoka kule Kilengezi na ukaja huku Kilosa?
Kwanza wewe ni nani unanitafuta?
Mimi wananiita Kitindi.
Kitindi.
Kitindi. Si unamsikiaga huyo mtu huyo?
Kitindi, director Kitindi. Nakusikia hapo na kuwa naona sana kwenye mitandao.
Ndo mimi sasa.
Ndo wewe?
Ndo mimi.
Jina kubwa kumbe kajitu kadogo.
Na hivyo ndugu yangu.
Mimi nishakupachikaga jina kitambo kabisa.
Lipi tena?
Kitindi, jicho la mwewe.
Jicho la mwewe?
Jicho la mwewe.
Hiyo inakuwa na maana gani? Mbona nipa idea?
Mwewe si unamjua? Wasukuma wakamba kaluba. Mwewe akimpima kuku, waga amkosei. Na wewe nakuita jicho la mwewe.
Nasikia tu kwewe, kwewe. Jamani, kuanzia leo mimi naitwa jicho la mwewe. Yaani mtu hatari.
Yaani ukichungulia kuchukua.
akilenga kuku ni Kwa nikichungulia kamera hivi yani Pale pale.
ukosei mzee baba.
Bwana Papaa, tulionana mwaka 2023 hivi kama sikosei.
Na ilikuwa 2023.
Leo hii tena niko Morogoro huku na nahisi ni maeneo ambayo nafahamika sana, maana nikutana na mashabiki zako wanakufahamu sana sana. Pale nikasema nimeingia kwenye familia nini? Kumbe mashabiki. Sasa nimetembelea huku niweze kujua kwa nini wanasema mashabiki zako umekaa kimya sana, hawaoni mangoma ya kutiririka yale kama mwaka uliopita. Kingine umepoa sana, yani hawaonioni hata zile show zako na nini. Nikasema acha nikutafute popote ulipo ili tuweze kuongea mawili matatu, niweze kujua inakaa kaaje.
Na hapo. Kuhusu mashabiki waondoe hofu.
Ndio.
Kukaa kimya sio kama Papaa ameondoka kwenye ramani.
Ndio.
Nipo tu na mipango yangu mingine
ambayo naiseti.
Ambayo ninaiseti.
Ndio.
Mfano, na mimi ni mtu mzima na familia, kuna mambo ninayoyafanya. Alafu pia hata kwenye hayo mangoma.
Ndio.
Kuna mangoma mengi tu watayaona.
Sawa sawa.
Na seti seti mamipango.
Unaposema mtu wa familia unanitisha kidogo. Kwani umefikisha wanawake wangapi?
Na wanawake wawili mzee baba.
Uko kasi?
Hatari sana.
Kwa nini wasiwe mmoja na ni wakawa wawili?
Wawili kwa sababu ni kupima ujana.
Au wanasemaga matama mawili.
Hata pia matama mawili hata pia ng'omba.
Mzee, wale kuitana nani kunu mzee?
Une Sosoma.
Sosoma. Kunu Morogoro na
Morogoro, Morogoro ya Kilosa.
Ya Kilosa. Na ng'watulia lulu kunu.
Twatulia twahambamba.
Ni amayiko lakini galija sana.
Amayiko galija jisoka. Ehe. Galija jisoka sana.
Sawa.
Twatulia twahambamba.
Watulia.
Hambamba.
Wakugeniha lulu.
Ungeniha Makolokolo.
Ushika aha.
Ushika aha ng'wane.
Sawa sawa.
Lizukulu lyane hangi.
Ili.
Li Makolokolo.
Yo, sawa.
Lyana lya nshike one. Badahage lyajimila liza kwiza kungisha guku olyo na mama olyo.
Na kulolalola mitugo jalyo.
Na kulolalola mitugo jalyo, litubone naji ng'wa guku, nakabona mitugo ja ng'wa guku umo jilendela.
Ehe. Sawa.
Nomba giki tuliho ng'wizukulu one.
Safi gete. Alo mzee. Nabona lelo nayele kunu nanchole ageme kubawila mashabiki. Hangi nalichola kumana story ya kidogo ng'weyi. Kuna kitu tunatamani kukijua kwamba ulianza mziki mwaka gani? Na katika kufanya mziki mpaka hii hatua uliofikia sasa hivi, kuna vikwazo vingapi umeviona, mafanikio mangapi unayaona katika swala la mziki wako?
Mziki mimi nilianza kitambo sana.
Ndio.
2011.
2011.
2011 zikaja hisia za muziki sana, nikawa natamani kuwa msanii
sana.
Nikawa naimba imba nyimbo za watu, lakini baadaye nikapata ujasiri, nikaongea na baba yangu mzazi.
Ndio.
Mutale mna mwana Ngobi Shibuta. Nikaongea na mzazi wangu, nikamwambia nataka kuwa msanii.
Ndio.
Akaniuliza, "Utaweza?" Na mimi nikasema nitaweza kwa sababu lipo moyoni. Wakiwa na mama yangu.
Sawa sawa.
Basi wakaniruhusu, wakaniuliza, "Una mtaalamu gani mwenye kuweza kukuinua? Sababu ngoma zetu za Kisukuma lazima uwe na mtaalamu, yani mfumu."
Sawa sawa kabisa.
Kaambia mganga naye mtabiria ataweza kunifanikisha, ng'wana Jisena Swala.
Sawa kabisa.
Na mzee mmoja anakaa Loje Mwamapuli, Dodoma.
Dodoma hiyo hiyo.
Ehe. Basi wakaniambia, "Sawa, nenda, ila tunakuruhusu sisi kama wazazi, ila kaka zako usiwaulize, wanaweza wakakataa."
Ndio kabisa.
Ehe, ondoka kwa kutoroka, ila sisi tunajua, na sisi tuamini kama umetoroka, kumbe tunajua.
Sawa.
Hela unayo? Nikasema sina. Mama yangu ndo akajitolea akanipa 5,000.
Sawa kabisa.
5,000, kauza viazi debe moja, 5,000.
Hivyo viazi debe moja ni yale yaliyokatwakatwa au vile vizima vizima?
Akaenda kuchimba kabisa.
Ah, vya kuchimba.
Akauza debe moja 5,000 ndo akanipa.
Sawa.
Pia hela, jifanye akili zako upate.
Sawa kabisa.
Mama ndo akanipa hiyo 5,000. Nikaenda, nilipomkuta yule mzee, nikamweleza, akanielewa, akaniambia gharama ni shilingi 25,000. Lakini kwa sasa toa hiyo 5,000 kwa sababu huna, utaleta.
Sawa kabisa.
Basi akanitengenezea mambo yangu, tukamaliza, akaniaga, nikaondoka.
Sawa kabisa.
Nilipoenda nyumbani siku ya kwanza, nilipofika, tukaanza kucheza hapo nyumbani usiku. Watu wakafurahi Kalagulilwe, kalagulilwe.
sana.
Wakafurahi, baba akanizawadia mbuzi.
Safi kabisa.
Pale pale nyumbani.
Ambaye alikataa kukupa nauli.
Kanizawadia mbuzi.
Sawa kabisa.
Basi ikawa hivyo, nikaanza kuzungusha mwaka 2011. Nikakusanya kusanya maokoto mengi, mahela hela kwenye maharusi ya watu.
Sawa kabisa.
Nikanunua mbuzi wawili. Nikamtuma kakaangu, anakaa Songea kule nani Dutu. Sasa hivi wanamuita Roho Nzuri.
Sawa kabisa.
Akaenda kununua mbuzi wawili. Basi ndo ukawa mwanzo wa mziki wangu hivyo. Nilikuwa natula lumuda kabisa.
Wa kushingisha ule.
Kwa hiyo historia yangu kuanza mziki ni hivyo, lakini kama kazi ya mziki ni kama kazi zingine, naweza nikasema ni zaidi ya kazi zingine.
Sawa.
Kwa sababu ina changamoto nyingi mno.
Kuna ngoma gani ambayo unaikubali zaidi kwamba hii nilifanya kidogo ikafanya watu wanitambue zaidi? Hata kazi tatu hivi tu nitajie.
Na kama tatu. Ngoma naikumbuka sana.
Ndio.
Huko nyuma siwezi nikazungumzia, ila kuna ngoma moja ambayo imetembea sehemu nyingi.
Sawa.
Imenifanya kunitambulisha sana.
Sawa kabisa.
Kuna ngoma ya Pombe.
Pombe.
Ehe. Okay. Kwa naimba, nali mjela ndugwane jileme abasabie kanizile mazolido. Sende nagamatwalo kumala twe mwana tule msenda lejila butekenejaga lohomanya.
Mwanike nagasanga jenji watoji mwa makuta.
Yaani umekuta binti wa watu tu kagaramikwa na nini, unataka ubebe. Akabonda sasa washikaji.
Na huko mbele nenda ikamba namanira kumwa warwa kabula na kutimba wano oyo wichanganya agoshoga na rukuma hivyo, yani hiyo ngoma imetembea sana.
Ilienda sana. Hiyo ngoma alifanya nani audio?
Audio ni record studio moja pale.
Studio gani ilikuwa?
Ni record.
N Record.
Beat,
Producer unaweza kana mkumbuka kidogo na nini?
Producer wa beat hilo alipiga producer Masegese.
Masegese mwenyewe.
Lakini kwenye vocal alisimama Isa Mwanaeni.
Isa Wanaeni. Na ngoma ikakaa gudi zaidi. Hiyo nyimbo ina video hivi kwenye kumbukumbu zangu na nini?
Ikakaa good. Ile video, ile nyimbo ina video.
Ndio.
Nakumbuka tulifanya na producer wewe Kitindi, ni wewe jicho la mwewe.
Ilifanya na jicho la mwewe.
Alisimama
Video ikasimama hivi na ikaenda kweli.
Ukawa unyama mwingi sana.
Ile video imetembea
Kwa kipande cha Loya pale.
Loya kati. Pigwa pini lake pale kichupa kikapoa na nini?
Hatari sana.
Hivyo. Sasa tuseme nini, huu mwaka tunaenda mwishoni hivi kutafuta mwezi wa kwanza 2025. Hii 2024 unaimaliza vipi kwa wadau na wana na nini?
2024, yani 2024. Hatari sana. Kuna mangoma fulani hivi watayaona hapa kati.
Yanadumbukia. Yanakwenda kufunga kabisa mwaka.
Yanadumbukia. Yanaenda kufunga huu mwaka 2024.
Kwa hiyo washabiki tuwaambieje?
Wasubirie mambo matamu.
Yanakuja.
Mambo matamu.
Makali.
Hatari.
Naomba tuongee na wademi wetu wanaotutazama, yani abagumeji gete.
Oyo wademi.
Ehe.
Lindela mangoma makali.
Kaliza.
Kamwa Mungu anazurura, kamwa Papaa Makolokolo.
Byapigonomo.
Byapigonomo, bya mafalsafa, bya matekiniki.
Bya
Sasa hivi naitwa Welelo, mzee wa mangongingo.
Wewe bwana,
Lindela mangoma mwa Lushinga Mapulaliza makali. Kwanza tuseme kama sigara.
Ndio.
Weke mfano wa sigara. Ndo imechomejiwa tu.
Yaani ndo imewashwa.
Haijavutwa bado.
Yaani bado hajafika kwenye lile wanaita Si boya boya la huko mwishoni.
Wanao lile le nani?
Yaani ndo imewekwa tu kwenye moto.
Yaani ndo imechomejiwa sasa hivi. Mvutaji hajaanza. Hebu imagine sasa. Nilikotoka toka 2011, sasa hivi ndo mambo yameanza.
Siku zote ulikuwa unaenda dukani ukainunua.
Sasa hivi ndo Nimeichomeja sasa hivi.
Umeiwasha.
Msubiri mami hayo wadini, mtaona.
Eh bwana, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike na kushare. Na siku ya leo niko na Papaa Makolokolo au Mungu Anazurura. Liama Technique. Eh bwana, zile swaga si ulizipataje? Yaani ulifikiria nini kwanza kujiita Mungu Anazurura?
Unajua kipaji huwaga hakiandikwi kwenye makaratasi.
Ndio.
Hakitoki kwenye mashule, hamna. Kipaji mtu anazaliwa nacho. Idea pia huwaga zinatoka ndani ya mtu.
Na ubunifu tuseme.
Ubunifu unatoka ndani ya mtu. Hauwezi ukafundishwa na mtu.
Sawa.
Kwa ninaposema Liama falsafa, Liama tekniki, Lushinga Mapuli, Lugogolela Mang'wena. Hayo majina yote yanakuja. Mengine yanapewa na mashabiki. Kwa mfano hili la Mungu. Kuna mshabiki tu alitokea, we bora uwe Mungu.
Kwa nini aliona wewe Mungu?
Hatari kwenye mambo yangu ya kutola marumota nini, nasema we Mungu.
Right, riziki mtu na nini? Na nikwambie kitu kimoja. Kuna content ambazo wewe unazifanya mara nyingi sana unaziona zile ambazo unapiga muda ukiwa umechafuka sana nini, yani umeharibika, umegaragara, umefanyaje, yani huwa unazipata wapi zile tuseme yani zile confidence za kuwa kwamba unaona nifanye hichi kitu ili angalau kimaintain kwa mashabiki, na huwa unapata wapi ujasiri wa kuchafuka namna ile?
Huwa siendeshwi na mtu. Huwaga naendeshwa na mtu wangu wa ndani. Na maana kuna ujiniazi wangu unaotoka ndani.
Genius.
Wanapofanya ile kazi, kuna ujiniazi unakusukuma kutoka ndani ya moyo, yani ndani ya mwili.
kutoka ndani,
Mimi nilivyo, lakini kuna mtu wangu wa ndani.
Katulia, amepoa.
Lakini akitaka kuamua lake linakuwa. Naweza nikaingia hata kwenye masanzu na sitoke na mwiba. Mimi sio mtu wa kawaida mzee baba.
Na ukatoka haujachunwa hata kidogo yani.
Dono yuko chimwa ndio masanzu.
Nikiwa kazini lakini. Ila kama natembea hivi nachingwa tu mimi.
Sawa. Toshi.
Ila nikiwa kazini ndo hatari.
Haya badugu bane leo nayelaga Morogoro kunu nakansanga Papaa Makolokolo. Tuko naye hapa na tupo kwa mzee wetu mzee Sonsoma. Tumefika hapa kwa kweli, nimekunywa maziwa. Yaani huku nitarudi tena.
Morogoro.
Nitarudi tena. Maziwa nimekunywa sana sana. Jamani, mnayajua maziwa? Kuna maziwa kwa kweli ni hatari, kama mnavyoona ng'ombe walivyo wengi namna hii, tukiwa na mzee wetu hapa na nini. Kwa hiyo maziwa yalikuwa mengi sana, kwa hiyo nimeenjoy kwa kweli. Na nimefika huku kwa mara ya kwanza Kilosa huku ndani ndani.
Huyu mzee Sonsoma mwana Budoya.
ndio Mwana Budoya.
Yaani mtoto mkubwa wa kiume ndo huyu.
Ndo huyu.
Mwana Budoya.
Na kitu kingine tu niwaibie mashabiki zangu, kwa huyu mzee sijaja bure. Kuna maziwa nimekunywa, kuna sijui nimepewa na ng'ombe, si nitampeleka wapi sijui. Hapa nilipo kuna video nimefanya, kaeni muisubirie inakuja. Na sio hapa tu, nimetoka kule tena kwenye shina lingine, kuna video tumefanya kule. Hatari sana. Zisubirieni zinakuja. Kuna mavichupa mangeta tumefanya mavideo mengine. Yaani jamani, huku Morogoro nitarudi, nitarudi tena. Ila tu usisahau kutufuatilia. Kuna manyimbo yanatoka ya video zaidi ya 4. Kwa hiyo mtaona kazi ya huyu mzee kwake nimeshuti safi. Kuna kazi tena ya kule nyumbani tumeshuti kule Kilengezi Morogoro, kali safi. Kwa hiyo kuhusu maziwa siwezi kuwaonesha. Mnaweza mkaanza kuniomba na ng'ombe wangu siwezi kuwaonesha. Kwa hiyo habari tuachane nazo. Bwana mzee, mimi nashukuru sana leo kufika hapa nyumbani. Na kitu kingine tu nikuambie mzee, endelea kuzifuga vizuri ng'ombe, nimeona ziko vizuri. Japokuwa sijafika kule kwenyewe kule, Najua huko ndo balasa.
Kwenyewe kabisa. Kule kwa ukifika kule uweze ukaondoka,
utabaki huko huko.
Utabaki huko.
Hakuna mimi nitakuwa sili ugali na mboga, ni maziwa tu.
Wewe unakunywa maziwa.
Sawa mzee bana. Nimeshukuru sana kufika hapa nyumbani. Nahisi tutaonana kwa mara nyingine tena. Sasa wewe papa, tumalizie jambo moja kuhusiana na hawa wasanii. Kwa nini wewe huji na swala la kuwa unamuongelea msanii fulani labda utoboe, au unamtukana mtu fulani au mnagombana na mtu fulani? Tunaona wengi wanafanya hivyo labda kutafuta umaarufu na trending labda za hit song na nini. Wewe kwako haiko hivyo, ni kwa nini? Na unawaongeleaje wasanii?
Kifupi mimi ni mtu wa tofauti sana.
Ndio.
Yaani unaweza ukaona ukanichukulia kawaida, lakini mimi ni mtu wa tofauti sana.
Sasa.
Kwanza sipendi kumchukia mtu bila sababu. Cha kwanza.
Ndio.
Afu ninaamini kwa ninachokifanya mimi
Sasa.
ndo kinanifaa mimi na kinawafaa mashabiki zangu.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo swala la kumtukana msanii, sijui nimuongelee msanii. Yaani no, hiyo haingii akilini.
I make sense.
Yaani siamini kutoboa kwangu eti nimseme msanii. No, naye pia ana njia zake na mimi na ujinius wangu.
na wewe unazo zako
Watu watanielewa tu nikifanya jambo linalowapendezesha watu. Watanielewa tu. Mpaka sasa hivi unaona nimesimama toka 2011. Sijachuja mpaka leo. Kwa hiyo naamini ninachokifanya ni imara kwangu, hakinipi shida. Unapomzungumzia mwenzako unajipa shida wewe, unateseka mwenyewe, yeye hateseki.
Kuna swala nataka niliongelee kidogo, lakini unaweza ukalijibu unavyoona. Kuna wasanii bwana wenyewe bila kumtukana mtu hawahiti na hawasikiki kabisa. Kuna wasanii tunawajua, japokuwa siwezi nikawataja. Yaani kuna wasanii hao, yeye kuimba kwake ni lazima amtukane fulani. Kuimba kwake wewe msanii amtukane fulani.
Na nataka niwaambie,
Isikike. Wewe unawaeleza nini?
Nataka niwaambie hao wanaowaza kila nyimbo amtukane fulani na ili ya hiti wataendelea kukaa hapo walipo,
Hawawezi kwenda popote,
kwa sababu hautosumbua ubongo wako kufikiria nini nikipeleke kwa mashabiki. Unawaza kumuongelea mtu, hawezi ukafika popote. Na itambuliwe kuwa ukishindwa kushindana naye, ungana naye. Hiyo ndo solution ya moyo wako.
Kabisa kabisa.
Ukishindwa kushindana naye, ungana naye,
ungana naye, kwa sababu wewe umeshashindwa, ungana naye,
ungana naye aliyeshinda.
Kweli kabisa. Ndio maana
Kwa kama unakaa msanii mwenzangu, kama unakaa ukifikiria ni mtukane fulani au ni muongelee fulani, Wewe umeshindwa kabla ya kushindwa, umeshashindwa tayari, ila bado hitimisho tu la kushindwa. Ukae nyumbani uanze kulima, kama kwenye mapombe huko ukanywe,
Kama ni nyanya ulime.
Ila kama ukushindwa umeshashindwa. Weka ubunifu kwenye kazi yako na usiishi kwa kuiga, fulani anafanya hivi anatoka na mimi nifanye. No, kila mtu ana njia yake, ana ugenius wake.
Fanya yako,
fanya yako, watu watakuelewa tu. Kama una kitu konki watakuelewa tu.
Sawa sawa.
Kwa mfano mimi sijawahi kutukana mtu.
Sijawahi kusikia kwa kweli, ndio.
Na sina bifu na msanii japokuwa kuna wengine labda wananisema vibaya, lakini mimi sina time nao, sihangaiki nao.
yoyote, Yoyote tokee kutana naye, kaa naye meza moja, Hivyo.
tunacheka, tunafurahi. Bifu la huyu, bifu la huyu, mimi alinihusu. Mimi nafanya yangu, maisha yanaendelea. Kwa kifupi, wasanii wanaoishi kwa kutegemea kiki za kutukana wasanii wenzao wameshachoka kabla ya kuchoka. Bado wasubiri siku ya kukaa chini tu, wamechoka. Wameishiwa muda.
Sawa ndugu yangu bwana, mimi nataka nimalizie kitu kimoja kwamba labda ni siku gani hutokuja kuisahau katika maisha yako ya muziki? Labda isio kutokea kwa ubaya au kwa uzuri. Unaweza kuwa unaikumbuka.
Sehemu ambazo nimepitia changamoto ni nyingi.
Ndio, nipe tu hata mbili hivi, moja mbili.
Hata kulala njaa mimi nimewahi. Ila nakupa moja.
Ndio.
2019 kulikuwa na tamasha fulani hivi Dar es Salaam, ilikuwa inaendeshwa na Clouds Media.
Ndio. Sawa sawa.
Ilikuwa inaitwa East Africa Got Talent.
Sawa sawa.
Yaani watu kuonyesha vipaji vyao. Tulikuwa tunashindania milioni 100.
Sawa kabisa.
Watu wakiqualify, maana zilikuwa nchi za Afrika, Afrika Mashariki.
Ndio.
Ina maana kila nchi ilitakiwa wa qualify watu 30 kila nchi.
Ndio.
Afu finali ipo Kenya.
Hakika kabisa.
Nikajiingiza mzee baba.
Kajitupia mule.
Nikatoka Kisarawe nyumbani. Nikamwambia baba naenda Dar es Salaam, naingia humu Dar es Salaam.
Mpaka Dar. Ndio.
Mfukoni na shilingi 5,000 Hawezi amini.
tu. Ndio.
Nikatumia hela yangu, nikatuma nauli kwa Wanyalali, walikuwa wanatoka sehemu za Morogoro Kisaki.
Wachezaji, dancers.
Dutumi. Nikamtumia dansa wangu Zaire na Swala.
Kaja.
Nikawatumia wao wapande moja kwa moja, tukakutania wapi?
Da.
Dar es Salaam. Kwa baba hakunikataza, kaniruhusu. Kiufupi baba alikuwa ananipenda sana.
Sawa sawa.
Nikaondoka kwa mguu mzee baba.
Mpaka Dar.
Mpaka nikaenda kulala sehemu moja wanaita Mzenga.
Ndio.
Kesho yake nikapiga mguu mpaka Kisarawe. Kidogo Mungu sio Asumani, wakatokea watu wakasema, ah, huyu msanii, kwa sababu nilikuwa nimevaa sana afu na lilumuda langu ninalo.
Ndio.
Piga piga kidogo, nikapiga piga pale. Akanipa nipa hela, nikapanda gari ya kuingia mpaka Dar es Salaam.
Kapata
Nikakutana na wasanii wa madensa wangu, tukapiga piga show hivi za hapa na pale, tukapata kidogo chakula.
Riziki, ndio.
Tukapata riziki, tukaenda mpaka Clouds pale Mikocheni.
Ndio.
Tukaenda Clouds pale, tukaeleza sisi tumekuja kwenye shindano hili la East Africa Got Talent.
Ndio.
Fresh fresh, tukafanya ka interview pale. Siku hiyo ilikuwa anacheza mechi ya Simba na Sevilla kwa usiku.
Ndio.
Wakatulipia nauli ya kwenda mpaka uwanja wa Taifa kwa Mkapa.
Kaenda kutazama mechi live.
Wakaenda kutulipia mpaka tiketi mlangoni, tukaingia.
Kutazama mechi live.
Tukatazama mechi live, tukaondoka tukalala. Kesho yake ndo tunaenda kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere Posta pale.
Sawa sawa.
Tukaenda kwenye mashindano. Wakati huo mfukoni tuna shilingi 10,000. Watu wangapi? Watu watatu.
Ndio.
Tukaingia mle tukafanya mashindano yetu. Hakika watu walikuwa wengi. Watu walikuwa wengi si chini ya 400 500.
Ndio.
Watu walikuwa wamejaa mno. Tukamaliza mambo yetu tukatoka kwa tusubiri majibu kama tumequalify au la.
Sawa sawa.
Tukatoka, hela hamna. Sijui wenzangu watalala wataendaje nyumbani na mimi nitarudije, sijui ndo kwa mguu hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Tukalala hiyo shilingi 10,000 tumeila asubuhi, mchana, jioni hatuna ya kula hata hii.
Hata moja.
Tukalala njaa.
Ndio.
Tukalala njaa tena ubarazani Kariakoo pale kwenye magorofa chini chini mle tukalalia maboksi.
Ndio.
Tukamaliza kesho yake asubuhi, Mungu sio Asumani, tukapiga piga show nini nini, watu wakajaa. Mungu katubariki kweli. Wale madensa nikawapa nauli wakarudi nyumbani. Mimi nikakanyaga mzee baba mpaka nyumbani.
Rudi nyumbani.
Alafu matokeo alipokuja kutokea hatuja qualify.
Kwa mkaa mmekanyagia
Tumetwanga maji kwenye kinu.
Sana, lakini nikahesabu moja ndo moja ya changamoto ambazo zinahitajika kunikuza.
Kukata tamaa ni moja Ni talent.
Maana bila kupitia changamoto haujakuwa bado. Kwa hiyo nikawa na udhubutu. Kwa hiyo changamoto ninayoweza nikuizungumzia ni hiyo, japokuwa kuna nyingi.
Sawa. Na je, kama mfano unge qualify labda ungeshinda ingekuwa?
Kama ningeshinda lengo langu lilikuwa moja tu.
Una uhakika wa Kenya ungewakalisha?
Wa Kenya Afrika ningeikalisha. Ningetoboa hapa Bongo. Wa Kenya ningewakalisha kwa sababu ningeongeza juhudi zaidi, najua naenda kupambana na kina nani tena.
Sawa kabisa.
Lakini haikutokea. Nikamshukuru Mungu.
Cha kumalizia bwana, unaweza nini mashabiki?
Mashabiki zangu cha kuwamalizia nawaeleza waendelee tu kunisupport.
Sawa kabisa.
Support
Unapatikana mitandao ipi na ipi labda anaweza kuwa nakufuatilia?
Mashabiki zangu kunifuatilia, napatikana YouTube, Napatikana TikTok, napatikana pia Instagram.
Ndio. Kwa jina gani?
Na usikose kusubscribe channel yangu ya Papaa Makolokolo YouTube unanipata, na usikose kusubscribe na kucomment na kulike pia. Comment yako ni muhimu sana, itatufikisha mahala fulani.
Pia kufollow
Na wanifollow Instagram na TikTok kwa jina hilo hilo la Papaa Makolokolo, unaweza ukanipata. Utakuwa unyama mwingi sana, utakuwa umetisha. Na usikose kulisubscribe li channel la Kitindi Studio.
Hakika unakuwa umeua.
Jicho la Mwewe, utakuwa umeua sana, utakuwa umetisha sana.
Leo nimepewa jina jipya ila ndio hivyo, nataka nilibrand tu. Naitwa
Jicho la Mwewe. Alikosei mzee baba.
Asante sana ndugu yangu, leo tumefika huku.
basi
Cha kuwasisitiza mashabiki muendelee kutufuatilia, msisahau kusubscribe, comment na kulike. Mangoma yanakuja. Oya we, usubscribe yanakuja mangoma hayo.
Narudia na mimi. Usikose kusubscribe, comment na kulike, share kwa watu wengine, utakuwa umetisha sana. Mangoma yanakuja. Mangoma Hey, awa Mungu anazuru.
Galiza. Haya, asante, asante.
Mangongingo.
Mimi ni waache ni wahi gari.
Karibu Kisarawe.
Asante.
Karibu Kisarawe.
Niwahi kagari nimekaacha hapo.
Hapo.
Kuna kagari nimekuja nako hapo
Na mimi nipo napiga mzee wangu.
mtu Asante sana.
Nimekunywa maziwa, nimeonyeshwa na ling'ombe likubwa.
Utalibebaje?
Hapa naswaga mpaka Kisarawe, mzee wa kukanyaga miguu.
Basi hamna shida ndugu yangu.
Hatari sana, ogopa. Kawaambie huko. Huyu ndo msanii asiyemtegemea mtu.
Hana majungu.
Hana majungu, anategemea ubongo wake.
Hiyo nimeipenda.
Alafu kingine ni msanii pekee anayejua Kiswahili vizuri ndani ya Wasukuma.
Yaani anakipiga kile kile.
Unyama mwingi.
Hiyo haipingi.
Hawezi ukaamini. Kitu baya haliogi, lakini Kiswahili unyama mwingi.
Oya, usisahau kusubscribe.